Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Almustamiina alkiram, wasikilizaji, watazamaji na vipenzi vyangu vya Sauti ya Mzimle, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tena leo kuwa hewani ili kufunzana na kujuzana kwa kuelimishana yaliyo muhimu katika maisha ya mtu, katika tiba na dawa na vita dhidi ya Ibilisi na kizazi chake cha shetani na washirika wake, wachawi, wanga, pamoja na majini wachafu na uchawi wenyewe, maradhi, jicho, hasadi, fungo chafu za kumharibu mtu au kumfungia mtu mambo yake. Hivi ni vita ambavyo tutakabiliana navyo atakapotuwezesha Mwenyezi Mungu mwenye uwezo, mwezesha wa kila jambo na kila kiumbe kwa uwezo wake. Yeye ndiye mjalia wa kila jambo likawa na tukawa kama tulivyo hivi sasa. Sisi ni watu tunkuwa twaitwa watu. Naam, katika elimu ya darasa ya leo na mafanikio tutakayoyapata ni kuwa faqalat ya nabii Allahi la tuadhibni wala taqtuluni wala takiduni bisalasila walhadidi wa ana shaytanatu mal'unatun faatika biluhudi walayati alkiram wa surati bianni la aqraba wala a'radu alayhi liman alaka alayhi hadha alhirzi walhijab walahad walmithaq walmawathiqa. Faqala laha an-nabi Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam wa alayhima akhbirni ya la'inatu ya mal'unatu bisab'ati al-uhudi walmawathiqa. Faqalat sam'an wa ta'an. Fahalaftu al-ahad al-ula bibismillahi rahmani rahim wa haqqa man khalaqa Adam min sifatihi wa nafakha fihi min ruhihi wa sajadat lahu almalaikatu min khifatihi wa bihaqi man khalaqa alhabba walbarri wanniswata wa nudiya bilkibriyai wal'udhamai bianni la akraba la a'rada liman alaqa alayhi hadha alkitab walhirz walhijab walahad walmithaq ma damu Allahu ya'id walhajju yaqsudu walma'u yuwarridu walghurabu aswadu wannasu yusalluna ala nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wal ahadi thani wahaqa man adhhaqa wa abqa wa amata wa ahya wa khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha min nutfatin idha tumna wa haqqa man khalaqa fasawwa wa qaddara fahada ya'lamu sirra wa akhfa bi anni la aqraba wa la a'rada liman alaka alayhi hadha alkitab alhirz walhijab wal ahad walmithaq ma damu Allahu ya'id wal hajj yaqsudu wal ma'u yuwaridu Walghurabu aswadu wannasu yusalluna ala nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wal ahadi thalitha wahaka Allahu al-ahad al-fardu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa haqqa man khalaqa khalqan fa ahwa bihim adada wa qasama bainahum ar-rizqa wa lam yunsa minhum ahada. Wa haqqa man rafa alayha biwadi wusta al-ardha liman alaka alayhi hadha al-kitab wal-hirzi wal-hijab wal-ahad wal-mithaq. Ma damu Allahu ya'idu wal-hajju yaqsudu wal-ma'u yuwaridu wal-ghurabu aswadu wan-nasu yusalluna ala an-nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa halaftu bil ahadi rabi'a wa haqa Allahu al-manani al-qahar al-qahir sultani al-mu'min al-muhaymin ad-dayan alladhi la yashghaluhu sha'ni an sha'ni wa kana kullu shay'in huwa fi sha'n alimul ghaibi wash-shahada Allahu dhu tawli la ilaha illa Allahu huwa al-azizul hakim. Bi anni la aqraba wa la a'rada liman alaka alayhi hadha al-kitab wal-hirz wal-hijab wal-ahd wal-mithaq. Ma damu Allahu ya'idu wal-hajju yaqsudu wal-ma'u yuwarridu wal-ghurabu aswadu wan-nasu yusalluna ala an-nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa amma al-ahad al-khamis wa haka Allahu ar-ra'ufu al-musta'anu al-adilu as-sultanu al-maliku ad-dayanu alladhi la yashghaluhu sha'n an sha'n wa la yakhluqu minhu makan wa huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-wahidu al-manan. Bi anni la aqraba wa la a'rada liman alaka hadha al-kitab wal-hirz wal-hijab wal-ahad wal-mithaq. Ma damu Allahu ya'idu wal-hajju yaqsudu wal-ma'u yuwarridu wal-ghurabu aswadu wan-nasu yusalluna ala an-nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa amma al-ahadu sadis Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bi anni la aqrab wa la a'rada liman 'alaqa alayhi hadha al-kitab wal hirzi wal hijab wal ahad wal mithaq ma damu Allahu ya'idu wal hajju yaqsudu wal ma'u yuwarridu wal ghurabu aswadu wan nasu yusalluna 'ala an-nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa amma al-ahadu sabi' wa haqa Allahu al-awwalu wal akhir wal zahir wal batin wal muhyi wal mumitu ar-raufu al-ghafuru ar-rahim. Bi anni la aqraba wa la a'rada liman 'alaqa alayhi hadha al-kitab wal hirz wal hijab wal ahd wal mithaq ma damu Allahu ya'idu wal hajju yaqsudu wal ma'u yuwarridu wal ghurabu aswadu wan nasu yusalluna 'ala an-nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bi anni la aqraba wa la aqraba la fi al-layli wala fi an-nahari wala fi qiyami wala fi qu'udi wala fi hadir wala fi safar wala fi batinin wala fi zahirin wala fi ightisalin. Fasayakfikahumullahu wa huwa sami'un alim. Fasayakfikahumullahu wa huwa sami'un alim.
fasayakfikahumullahu wa huwa samiun alim. Faqala an-nabi Suleiman ibn Daud alayhima salam, ya la'inatu ya mal'unatu qad akhadta alayka sab'atul uhudi wal mawathiqa ala kulli ahadin alfin malakun min almalaikati almukarrabin. La hawla wala quwata illa billahi alaliyyil azim. Wa kuombwa ni Mungu, wa kuabudiwa ni Mungu, afanyaye ni Mungu, uwezo wote ni wa Mungu. Na swala na salamu zimfikie mtume wake popote aliko katika ardhi hii. Taireni shaulela, taireni shaulela, taireni shaulela. Nagogotea kwa panga ya Mzimle na panga saba zilizoko chini yake, majabali saba, chemchem saba, minara mitatu, ala kinu na upini wake. Nagogotea kwa Kaimu Idarus, mtawala wa Mzimle, mkuu wa majini wote na wasaidizi wake. Nagogotea kwa utukufu wote wa Mzimle unaonisikia mimi hivi sasa na ulio ghaibuni safarini. Nagogotea kwa malaika saba walioko juu ya mbingu saba na maruhani saba walioko chini ya ardhi saba. Kwa uwezo wa Mungu, swala za mtume wake na uwezo wenu almustamiina. Kwa uwezo wa Mungu na swala za mtume wake na uwezo wenu almustamiina alkiram. Darasa yangu ya leo, naomba uwezo wa Mungu aliouumba usiokuwa na kiumbe chochote ila yeye, aliojiwezesha kwa kuwatan, kwa yeye ni mweza na mtengeza wa kila jambo, mpaka wenye kutengeza pia amwatengeza. Yani wanadamu amewaumba yeye, kisha wanadamu wakatengeza aliyowapa ilmu juu yake wakayatengeza. Mweza ni yeye, na wakuombwa uwezo ni yeye, mwezeshaji ni yeye. Dhidi ya Ibilisi aliyelaaniwa akafukuzwa katika rehema za Mungu na kizazi chake cha shetani kilichomuasi Mungu kikawa ni chenye kufanya ubaya kwa wanadamu na kwa viumbe wengine na kufisidi, kuharibu na vile vile kumwaga damu katika ardhi na vile vile kukataa kuabudiwa au kusujudiwa Mola muumba aliyeumba kila kitu. Vita vyetu au vita vyangu mimi na wewe kama mwanadamu mtu tuliokamilika kwa kuumbwa ni kumpiga vita Ibilisi na kizazi chake cha shetani, kama ulivyosikia katika niliyoyazungumza kwa lugha ambayo mwenye kuelewa ashaelewa. Mwenye kuelewa ashaelewa vita ni vya kupigwa nani. Vita mva kupigwa Ibilisi na kizazi chake cha shetani mshirika wake, kwa sababu sisi ni pote la kumtetea, vile vile la kuungana kupigana dhidi ya Ibilisi na shetani na kizazi chake na washirika wake na mambo yake, kumtetea Mungu kuwa aabudiwe na vile vile kufata amri ya Mungu kuwa yeye ndiye muumba anayepaswa kukusudiwa kwa kila jambo. Sisi pote letu la rohani. Rohani ni jini mwema. Rohani hamkatai Mungu. Rohani haendi kinyume na Mungu, na rohani hafanyi aliyokataza Mungu. Rohani ni mjenga enzi na mulki ya milki ya barahatia. Barahatia ni uwezo wa pili alioumba Mungu kwa viumbe vyake, akawapa wawe na uwezo huo. Mbali ya kuwa yeye anakuwa ta uwezo wake yeye asiuweza mwingine yoyote, kama vile uumbaji wa mbingu, vile vile utandazaji wa ardhi, kutandikwa kama jamvi, watu wakawa juu yake.
Na mengi mengineo. Huo ni uwezo wake yeye. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba uwezo wa pili unaoitwa barahatia. Barahatia ni uwezo uliopewa marohani wema ili wakabiliane au waweze kupigana vita au kufanya mambo kwa njia za kutengeneza na kuzuia kuharibu. Hii barahatia ndio nguvu iliyowapa marohani wema uwezo wa kupigana na kuwapiga mashetani waovu pamoja na ibilisi na washirika wao, kuwa watadhalilika. Kinyume cha hivyo, yani anapokuwa rohani kwenye kitwa cha mtwabibu au mganga, akawa awe na uwezo wa kupigana na mchawi pamoja na shetani wake yule mchawi, huu ni uwezo aliowezeshwa rohani wa barahatia kupigana na shetani, kumvunda nguvu zake na kaidi. Kaidi ni vitimbi alivyonavyo shetani. Shetani ana vitimbi vikubwa sana, na wenye shetani pia wana vitimbi vikubwa sana. Wengi katika watu badala ya kuwa na rohani au badala ya kumpa nguvu na kumtengeza rohani, wao waenda tafuta mashetani, kisha wasingizia ni rohani. Utasikia mtu asema, ampandisha shetani yule. Hakuna shetani anayepanda kitwani. Shetani hakai hata mwilini. Shetani ana maskani zake ndani ya vyoo, kama vile Mtume sala salam alivyosema, ukiingia chooni usiingie hivi hivi, sema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi, e Mola wangu mimi najilinda kwako kwa mashetani wa kike na wa kiume. Ni kumaanisha kuwa choo ni maskani ya shetani, lakini rohani hana maskani chooni. Hii ndio tofauti kubwa ya wewe uelewe kuwa kuna tofauti ya rohani na shetani, na usiwaeke katika fungu moja ukawaita wote ni wamoja. Baadhi ya watu wasiojua wamefanya hivyo, kuwaita hawana tofauti shetani na rohani. Wametukosea, wamekosea na wamemkosea rohani, wamemtukana katika zama ambazo hawezi kujitetea. Nasi wafuasi tunampenda rohani tutamtetea. Hapa antajwa wazi kuwa maskani yake shetani ni chooni, rohani hakai chooni, si maskani yake. Katika darasa zilizopita nimewafunza maskani za rohani. Kwa nini hata baadhi ya mitume waliingia kwenye mapango? Kwa nini hawakupewa utume vyooni? Hili nataka lizingatiwe kwa mwenye akili, nataka lizingatiwe kwa, nasema elimu ya kufahamu kichwa chako, fungua fahamu na ubongo wako. Kwa nini hata mitume wamepewa utume pangoni? Na pangoni ni sehemu za maskani ya nani? Pangoni ni maskani ya rohani, si shetani. Kama pangoni kulikuwa kwa heshima shetani, basi hata utume usingekwenda kwenye pango. Hili lieleweni, lieleweni tena mlijue. Vile vile shetani maskani yake ni mbuyuni, kwenye shina la mbuyu, miti mikubwa mikubwa ile ina hatari, ndipo mahali anapokaa sana shetani. Chunga ukienda katika kuitegemea miti kama ile au kufanya jambo lolote, usije ukafanya jambo chafu pale, pengine ukajamiiana ukafanya najisi au janaba chini ya mti mkubwa wenye kiza ambao pengine shetani ni maskani yake, waweza ukapagawa, waweza ukapagawa vibaya. Kama bwana mmoja wakati fulani alilifanya hilo, alienda chini ya mti wa mbuyu mkubwa akafanya mapenzi na mwanamke aliyekutana naye sehemu fulani za Ganjoni, akafanya naye mapenzi. Baada ya kufanya naye mapenzi, yule mwanamke akamwambia, la, bado hatujatoshana, twende hoteli tukamalizane. Mwanamke mrembo, yeye hajui kama shetani. Akaenda naye hoteli. Walipofika hoteli kubwa ya kifahari, washalipa, washapewa ufunguo, washaingia chumbani, washavua nguo kwa kitandani. Ndio sasa yule mwanamke wa kishetani, huyu hajui kama yule mwanamke wa kishetani, huyu bwana amwambia yule bwana, zima taa.
Yule bwana naye amwambia, mimi nasikia nina hamu, nishachafuka, sitaki tena lolote, nataka wewe tu, hebu inuka wewe uzime taa, mimi hata nguvu za kuinuka hapa kitandani sina. Na yule amwambia, zima wewe kwa hisani yako. Sasa ikawa zima wewe, zima wewe, washindana mpaka yule mwanamke wa kishetani akaona, ngoja mimi nina uwezo wa kuutumia bila kushuka kitandani kuizima ile taa, japo ukuta ule uko mbali, plagi ile iko mbali na switch yake, lakini nitazima. Kitu kilichomstaajabisha yule bwana, alimuona ule mwanamke mkono wake warefuka, wawa mrefu, waenda kuifuata ile plagi iliko, mpaka paa akazima taa. Baada ya kuwa walikuwa washindana, zima wewe, zima wewe. Basi yule mwanamume kuona kitendo kile na taa ilipozima tu, hajaonapo, ndipo alipozindukana akajua huyu si binadamu mwenzangu, huyu ni shetani wa kijini kike. Kwa hivyo ikabidi apagawe, apige kelele pale kitandani, atoke mbio, akimbie chumbani, afungue mlango, ende mbio, atoke nje ya hoteli uchi uchi wa mnyama, huku yuwasema zima wewe, zima wewe. Anchanganyikiwa tayari, kitu akishafetuka, akili si yake, maneno atamkayo yale yale aliyokuwa shindana kuyafanya yakafanywa na kiumbe asichokijua. Zima wewe, zima wewe, zima wewe, zima wewe. Huyu bwana akapagawa. Siku ya pili akapelekwa Potrizi, akadungwa masindano, watu wakajua ni wazimu, lakini hakupoa. Ikawa yuasema maneno hayo huku akiwa ni ashapatikaniwa kuwa ni mteja au ni mgonjwa wa Potrizi. Basi akawa Potrizi kule, akadungwa visindano, akapewa vidawa, akaonekaniwa huyu si wa kukaa hapa, haya ndio nao mengine yatisha. Akapewa ruhusa ende nyumbani akatumie dawa, lakini ikawa nyumbani ni vituko vitupu. Kila akikaa yeye wamuona ule mwanamke, auona na ule mkono ulivyorefuka ukazima taa, na aona ile kauli ya mtoka bila kusimama, zima wewe, zima wewe, zima wewe, zima wewe, mpaka ikawa sasa nselea hivyo na wazimu huo, mpaka watu wakawa mwambia zima wewe, wakimuona barabarani, zima wewe, zima wewe, watu wamuita zima wewe, na yeye naye kwa vile hana fahamu na akili asema zima wewe. Ikawa sasa ni zima wewe itoka kwa shetani wa kijini wa kike inkuja kwa binadamu kwa binadamu. Ikawa yeye sasa aambizana binadamu wenzake kuwa kuna siku ilikuwa zima wewe kwa shetani, ampagawa, antiwa wazimu, antiwa maradhi. Hii ndio kazi kubwa ya shetani, si rohani. Rohani hapagazi mtu, rohani apanda mwilini, shetani hapandi mwilini. Shetani agusa alafu yuenda zake. Alimgusa Nabii Allahi Ayubu, hata akasema kupitia kauli ya Qur'ani, masani ya sheitani. Nabii Ayubu, Qur'ani yamnukuu Nabii Ayubu, masani ya sheitani, amenigusa kwa mguso wake shetani. Shetani wagusa, lakini rohani hagusi. Hii ndio tofauti kubwa ya shetani na rohani, hamujaelewa. Rohani hagusi, rohani yeye yuko iwatengeza kilichoharibika, kilichoharibiwa na kinachokwenda kuharibika. Lakini shetani yeye avunda tu, akivurugua, akivurujua, hataki kuona jengo lisimama yeye kabisa. Sehemu nyingine ambayo shetani yuwakaa ni sehemu ambayo ina kiza totoro, kiza kikubwa sana. Usikiingie hivi hivi bila kutaka nini, bila kutaka msaada kwa Mungu, bila ya kumtaja Mungu. Sehemu hizi za viza vikubwa ndio maskani yake anaovamia, anaokaa akangojea nyama ipite apate kuigusa au kuitafuna. Kwa hivyo wewe elewa kwa shetani ana maskani yake. Moja katika maskani ni sehemu ya giza, hiyo maskani yake kubwa sana anaoipenda. Na ndio maana wakaambiwa watu wasitembee kizani hivi hivi, wataje Mungu mpaka kiza kifunguke au mpaka ukiondokee kiza. Na vile vile uhakikishe kuwa ikiwa kuna mahali kuna kiza, basi usikae hapo mahali kizani, kwa sababu kunkatazwa kwenye kiza mtu kukaa, waweza ukapagawa na shetani. Lakini kwenye kiza hakuna rohani ambaye yuwakaa maskani yake. Marohani wakaa mahali penye nuru. Angalia, hiyo ndio tofauti ya rohani na shetani. Rohani akaa kwenye nuru, sehemu ambayo iko wazi yenye mwangaza, hata si wa taa pia, hata zaidi ya taa. Nuru itokayo kwa Mungu au nuru ambayo kuna sehemu haina hofu, ina nuru, ina ukikaa wasikia Baridi, upepo, furaha, wasikie utulivu. Hapo ndio sehemu ambayo rohani hutulia. Ila mahali ambako kwenye kiza pana shetani huwa hakuna hizo zote alama zake za rohani kuwa ni maskani yake. Hautaona hizo alama zote zinazobainika mahali penye kiza pa shetani ni alama za hofu, uoga na vile vile pengine hakuna hata nuru. Hii ni tofauti kubwa ya shetani na rohani. Rohani ana maskani zake. Sisi twampiga vita shetani na twamtukuza kwa kumtaja kwa wema na kwa uzuri, kwa kazi yake alionayo nzuri rohani. Hii yataka kila mmoja aelewe kuwa hata rohani uwezo aliopewa wa barahatia kupigana na ushetani ni kwa sababu tu ya ushirika wa Mungu na mitume wake. Utaona Mwenyezi Mungu amenukuu kauli kwenye Qur'ani akisema, wahushira li Suleimana junuduhu minal jinni wal ins wat tayr. Tena angalia basi, ameanza baada ya kusema wahushira li Suleimana junuduhu, pote lile alilopewa la kwenda kukusanyiwa Nabii Suleimani la jeshi lake likatanganywa ndani yake kwanza majini marohani. Wenda fanya nini? Wenda mtengezea Nabii Suleimani na wenda muhami kwa kupigana na mabaya au wabaya wanaomkabili Nabii Suleimani. Katika hao ni wao kwanza marohani ambao ni majini mema, walitiwa katika pote hilo, wakatiwa binadamu na wakatiwa ndege wanaoruka angani. Mmoja akiwa katika ndege wa Nabii Suleimani ni Hudhud na jeshi lake, wakawa wenda katika kutengeneza au kumsaidia Nabii Suleimani vita dhidi ya adui shetani na kizazi chake na washirika wake, na kutengeneza mambo katika ardhi yenye upande wa Mungu. Hili ni la wazi kabisa kwa huyu rohani yuko jini, rohani yuko pamoja na upande huu wa Mungu na mitume wake. Lakini shetani angewezaje kufatana na Nabii Suleimani kwenda kufanya ya Mungu? Angewezaje? Angetakaje la Mungu? Shetani hangekuwa katika kundi la Nabii Suleimani kwa sababu yeye mwenyewe ni mfisidi, ni muharibu na vile vile ni mkataaji wa Mungu na mwenye kumpiga vita. Yeye hupatikana akikaa katika vina vya bahari kuu, yeye na mfalme wao au na mama yao mkubwa kizazi chake Ibilisi, wakijisifu kwa mabaya wayafanyao kwa watu. Na yeye mama akikaa akiwasikiza wanawe, oh, leo kila mmoja yuwajisifu katika kizazi chake Ibilisi ambaye shetani, kuwa mimi shetani siku ya leo nakwenda duniani kufanya hili la kumvundia Mungu, la kumvundia binadamu. Yuwasikiza yule mama, yuwapongeza, atoa asante na furaha. Kila mmoja asema mimi nilikuwa ninakwenda duniani, kuna bwana mmoja alikuwa kumeadhiniwa, ashatawadha elekea msikitini, akafika paka karibu na njia ya kuingia msikitini, mimi nikamtia hamu ya kula ubani. Basi hakwenda tena msikitini, akageuza mguu, akaenda dukani kununua ubani, akatafuna maskani mpaka swala ikamalizika, ikaswaliwa, yeye hakuswali. Huyu ndio shetani. Maona tofauti ya shetani na rohani. Lakini rohani atakutia wasiwasi wakati wa swala. Kama huku swali, kuna vimtihani atakutia kwenye roho yako na mwili wako mpaka utajua mimi na ataswala. Kumbe kuataswala nkubaya. Kumbe ukiataswala mambo yako hayasimami. Kumbe ukiataswala watu wakuona muovu mbaya. Kumbe ukiataswala roho haipati amani na haipati utulivu, na utaona kuwa hukuwa mwenye kufurahikia juu ya jambo la kumuasi Mungu na kuataswala. Rohani hataki mtu ateswala. Rohani ukiataswala yuwakutia dhiki na wasiwasi kuwa wewe haraka sana shika udhu, au siku nyingine kipindi chingine cha swala kisikupite, simama na kipindi cha swala. Tena utaona mtu siku ya pili haati swala, rohani wake kila wakati wa swala kunapoadhiniwa yuamfungua sikio lake asikie adhana, asijifanye yeye mkiziwi, hasikie adhana. Adhana ile ikiadhiniwa msikitini yaadhiniwa tena kwenye sikio lake, yarudiliwa na rohani ile ambiwe, ikiwa ukusikia ile iliyoko kwenye jumba la Mungu, sikia hii iliyoko kwenye jumba lako. Na pale mtu huuliza, sasa saa ngapi? Nasikia adhana imeadhiniwa. Watu waambia kitambo. Ah jamani, mimi naelekea msikitini jamani, au twendeni msikitini tukaswali jamani. Shetani enda msikitini. Shetani hataki enda msikitini, hakwenda kwa ajili ya ibada ya Mungu.
Shetani huenda pengine katika kudhuru au kuharibu hizo swala, kama tulivyosoma katika baadhi ya maneno ya Mtume kuwa hata unapokwenda saa nyingine anapoingia ndani ya swala, huyo khinzib, shetani anaitwa khinzib, yuaingia kuwaona watu wakiswali awaharibie swala, ili mtu akifunga ile Allahu Akbar amfikirishe mawazo na fikra nyingi kwa wewe waswali, lakini fanya haraka haraka, manake wali samaki iko tayari na mchuzi, usije jamaa wakapakuliana wakaumaliza wewe ukakosa. Sasa tena jamaa pale waswali swala ya mrama kwenda mbio, na huku hata hajui yuko raka ya ngapi wala asema nini. Hatari sana. Ikatokea kama ile zama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa bwana mmoja asoma qul ya ayyuhal kafirun, lakini badala ya kusema kwa la a'budu ma ta'budun, yeye akaondoa la, badala yake akasema a'budu ma ta'budun. Ikawa sasa badala ya kukataa kwa mimi siabudu mnachokiabudu nyinyi Makureshi ambacho si Mungu, yeye akasema naabudu mnachokiabudu nyinyi Makureshi pia ni Mungu. Ikawa swala yake, Qur'ani yake imemkataa Mungu, imekwenda kinyume. Huu ni shetani tu, si kiumbe chengine anayekufurisha watu. Ana nafasi ya kugusa na kuondoka. Yeye akai, akishajua sasa wewe swala yako ashaiharibu na ashakutia msukosuko, huyo akuatia sasa salamu pia hujui mwisho wa salamu ya swala, hujui wamaliziana neno gani. Nilimpata bwana mmoja siku yote waswali pamoja, katika kutoa salamu namsikia asema haya habari, haya habari. Alipomaliza nikamwambia shekhe, usali karibu yangu, ninasikia neno nilitamka si la Mungu. Badala ya kusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa salamu alaikum wa rahmatullahi ukavunja swala, wewe usema haya habari, haya habari. Hili neno haliko katika kuvunja swala au mwisho wa swala. Akanambia wansingizia wewe. Nikamwambia wallahi ulitamka tena kwa sauti. Akanambia wallahi mimi sikumbuki wala sidhani kama ninafanya hivyo, kwa sababu la kweli nitakalokuambia mimi yawezekana, kwa sababu hata sijui ninaswali rakaa ngapi. Hivi hujui kama tunaswali swala ya Isha? Yasema sijui, mimi naona hata swali na swali takisi hata sijui. Nilijua kufunga swala, sikujua swala gani. Waona huyu shetani alivyomuovu na mbaya. Alafu wewe umnasibishe na rohani ambaye akutia himma na hakusaulishi jambo la Mungu, akukumbusha. Kazi kubwa ya rohani ni kukukumbusha katika jambo la Mungu na vile vile kukuogopesha kumuasi Mungu au kumwata Mungu katika mambo yake. Hawa watu wenye marohani wana vita vikubwa na mashetani. Na vita hivi vya mashetani vimetoka zama hizo za mwanzo wa kuumbwa mwanadamu, Adamu mwenyewe mpaka kizazi chake chote. Itatubidi na itakubidi usimame katika kumpiga vita shetani, na ujue kuwa we una mlinzi, unaye mlinzi ambaye rohani. Mtumie rohani wako utakapomtengezea au kujitengezea, kumuundia jambo au mambo yake, akawa hadhiri kwenye kichwa chako, si kukaa mwilini. Marohani wamekaa mwilini, marohani wakaa mwilini, mashetani hawakai mwilini. Mashetani wapita kama vile mpito wa damu, wakiingia wakitoka. Ankuja kufanya nini? Ankuja jaribu kumtingisa mwanadamu, kama vile alivyoumbwa Ibilisi. Alipoona Adamu ameumbwa, akampita, akamwangalia, akasema kiumbe hichi kitakuwa dhaifu, manake kina matundu matatu, tundu ya mdomo, tundu ya tumbo na tundu ya tupu. Na akapita Ibilisi kwenye kanwa la Adam, akaingia kwenye tumbo na akatoka kwenye tupu, akasema huyu atakuwa mdhaifu sana, atakuwa mnyonge huyu, huyu atakuwa hana nguvu, huyu atakuwa ni kiumbe ambacho chategemea mambo fulani. Kitategemea kula kwa mdomo, kitategemea kushiba kwa tumbo, kitategemea hisia kwa tupu. Kwa hivyo kitakapokuwa chataka katika haya matundu matatu kitadhoofishwa. Na leo ndio ilivyo. Kuna watu kwa kula waweza mwambia ramba unyayo wangu, akauramba. Kuna watu kwa shibe, wallahi aweza enda mahali akafanywa mtumwa na akakubali kwa sababu ya apewe tonge tu, atie tumbo liingie lukma, tonge awe hai. Na vile vile waonaje sasa kwa utupu jinsi binadamu wanavyoutumia. Hata ukitaka kazi dunia leo, ukienda mwanamke enda ofisini atafuta kazi kwa bosi mwanamume, ashalenga jengine yule bosi mwanamume.
Kwa sikupi kazi mpaka kwanza unipewe kazi. Watongozwa wasichana maskini hawapewi tena makazi mpaka ulale na bosi, na kama ukulala naye kabla ya kazi utalala naye baada ya kazi. Akikuandika kazi ukiwa ofisini kwake, mara shakubadilikia, aleta maneno mabaya na kukutongoza. Hivi wanawake wangapi maskini wanaoteseka katika miji ya watu na nchi zao? Kuna madada zetu, kuna mamama zetu wako sehemu za ughaibuni, Maarabuni na Maulaya. Yabidi hataki hataki, sangine hutaka, kwa sababu upewa adhabu ya kinamna yake. Bibi mmoja anieleza alipokuwa Arabuni kufanya kazi, aliingiliwa na baba mwenye nyumba, tajiri wake, akamwambia utanipa hicho kitu, utupu wako nina hisia nao. Kwanza yeye akaona sasa mimi ninakuja kikazi, mbona yuanipeleka kwenye mambo ya kiibilisi na kishetani? Kwani mimi ni mkewe hata nilale? Katika kutaka kushindana naye akamtolea bunduki, akamwambia ukiwa hutonipa tupu yako hivi leo usiku au utafanya kitendo chochote cha kujulisha nyumba yangu, basi mimi nakuabwaga kichwa chako, ubongo wako chini, na upasua ubongo. Mwanamke maskini akatetema, akaona heri nusu ya shari kuliko shari kamili. Akainama chini, akafanywa ya kufanywa kitandani mpaka libaba likamaliza, likatoka likaenda zake. Alipokwenda zake, baada ya masaa tu kidogo, kama masaa matatu manne matano, yule mwanamke maskini alieleza mwenyewe kwa mdomo wake, nitamstiri jina lake, lakini vitendo vatendeka vya kiibilisi na kishetani. Akainama ajipumzisha kulala, asikia mlango ushafunguliwa, kunaingia vijana wawili tena, wamshika kwa lazima. Sasa kama wewe ulimpa baba, na sisi utatupa hiyo hisia ya tupu yako twaitaka. Sasa mwanamke katika kutaka kushindana na kuvurutana, wakamtolea bunduki pia. Akaona natoka kwenye bunduki moja zinkuja mbili, hii kinipasua ubongo, hii itanipasua utumbo, hata nilale tu. Akalala, wakamfanya la kumfanya. Mwanamke akawa taabani asubuhi, akafunga mdomo wake, afanye nini? Yuko ugenini na ughaibuni. Asubuhi akiamka maskini taabani sana, akalilia kuumwa. Mama mwenye nyumba akajua labda pengine mgonjwa wa kisipitali, akatumana na ule baba akaingia kati na watoto, huyu apelekwe hospitali ana homa. Akaenda akapata matibabu kule kidogo, akashughulikiwa, wakamshughulikia. Asema yule bibi, ni ushetani mtupu ulioko kule, ukiwa umjaliwa kukutana nao au kupatana nao. Manake sasa ikawa kawaida yao wanijia usiku, akitoka baba waja watoto, mpaka nikazoea, kawa mimi ni mpira natezwa goli mbili, baba afunga, watoto wafunga goli. Ikawa sasa nishazoea, na ikawa sasa nalipwa na kwa zawadi na kwa mshahara napendwa. Mama mwenye nyumba akaona ni imani ya mume wake na watoto, mfanyikazi wa sasa ni mzuri, kumbe mfanyikazi wa sasa ana kitu kizuri awapa baba na wana wenye nyumba. Haya ndio mambo ya wapata watu wengine, madada zetu, japo si wote, lakini wanaopatikaniwa na kishindo hichi cha shetani. Huyu ni shetani tu dhidi ya mwanadamu, kumdhalilisha na kumfanyia ufisadi na uharibifu na unyonge na mabaya. Sasa yakikupata wewe, sijui mwenzangu utakuwa hali gani? Wengine hushindana, mimi sitaki, unifanyi hili jambo. Sasa itegemea pengine ukiwa na nguvu ukaachwa au ukaogopewa, lakini ukipata unyonge zaidi, ndio hayo unayosikia wanaofanywa Arabuni, watu kutoa maferijini, wakakauka, wakafa, wakaoza, baadaye wakazikwa. Mateso yako ya shetani na kizazi chake. Ila mateso kama hayo si ya rohani, si ya rohani na wafuasi wake. Hakuna unyama wala uadui kwa rohani. Rohani ana njia za kumuongoa mwanadamu, vile vile kumtatulia mwanadamu na vile vile kumtulizia mwanadamu, ili pengine wewe waweza ingia nyumba ya kazi siku ya kwanza tu baba mwenye nyumba ile, bosi wako ana rohani, akakuona na wewe una rohani, nyota yake ikamfungukia. Watia guu ndani ya nyumba, yeye afungukiwa. Ana kikao na mkewe, asema huyu mfanyikazi ni mzuri sana, kuja yeye tu mambo yatufungukia, tukuja yeye tu tunaepukana na shari fulani na shari fulani, basi huyu ni nuru yetu, huyu ni mwangaza wetu, huyu ni baraka kwetu. Rohani akatia nuru kwa jina lako na kwa sura yako, Kuingia katika nyumba ya mtu, watu wakasema sisi hatukuachi, hatukutaki uondoke mahala hapa, na sisi tunataka tuwe na wewe umri wa kuwa na wewe. Ukapendwa, ukapendeza, na pia ukapata mapato na mishahara mikubwa, ukawa sasa ni mtu ambaye pengine unatoka kwenye kijumba unaenda kwenye jumba. Sasa ukirudi kutoka Arabuni kufanya kazi au Ulaya, una pande la jumba uliangusha, ulijenga katika nchi yako au mji wako uliozaliwa. Warudi kwako, warudi katika nyumba zako. Mtu hujenga zaidi ya moja la kifahari na za kifahari, ikawa tena moja iwakaa yeye na moja anaeka mzee wake, na mengine ankodisha apata riziki kutoka kwa watu. Hii nani afanyie kazi hii? Kazi hii yafanywa na rohani. Rohani ana jambo yuwakufanyia la wema ili kukufungua uso wako. Rohani afungua uso, afungua nuru ya uso wako, na vile vile afungua baraka. Wewe ukiingia nyumba ya mtu, uso wako ni baraka kama ilivyo guu lako. Asema Waswahili wakwambia guu lake lina baraka bwana, anaingia na guu jema, ana guu zuri huyu. Tena hapo ikawa ni furaha na ikawa ni wema na mambo kama hayo. Katika darasa yangu ya leo, almustamiina alkiram, unayenisikiza na kupata faida, ningeomba ujue kuwa rohani ana vifaa afaa kwako avipate. Kuna vyombo vya kikazi kwenye mwili wako, au vyombo vya furaha, au vyombo vya pambo kwenye mwili wako, wafaa rohani wako uwe navyo. Jambo la kwanza, yafaa uwe na tambi jeupe la rohani wako. Tambi ni aina ya chombo kama hichi nilichokivaa mimi, lakini jeupe la kufanyia ibada, swafi nyeupe, kufanyia mambo ya kheri ya Mungu Mungu. Na ikiwa ni mambo ya utamaduni au ya dawa, ukawa na tambi kama hili langu la rangi rangi, hili ndio tambi. Ukawa na tambi hili la rohani wako, anapokuwa kitwani kwako akiwa mpanda azungumza au atoa amri au yakuelekezea njia njema au akukinga na mabaya, ikawa waweza finikwa nalo ukalivaa kama ishara ya kuonyesha kuwa mwenye ufalme wa mwili wangu yuko kitwani. Ikajulikana wazi kuwa wewe anayezungumza na wewe sasa ajue kuwa yuwazungumza na nani? Yuwazungumza na mfalme wa kitwa chako. Azungumza na ras, azungumzi na jismi, hazungumzi na mwili, azungumza na ras, azungumza na kitwa kilichoko kwenye kitwa, kilichotawaliwa na kitwa, chenye kupata mwongozo wa kitwa cha rohani. Hapo tena ikawa kinachozungumzwa cha hikma na cha ilmu na cha kinga, tena itakuwa faida. Watu wengi wenye marohani hawana tambi. Mnunulie rohani wako tambi jeupe la ibada unapoingia kwenye ibada kubwa kubwa, na hili la rangi rangi la shughuli za Kipemba na shughuli zingine ambazo ni za kitamaduni. Ndio maana mimi nalivaa na nalirithi hili kwa mzee wangu, nalirithiwa na mababu zangu 14 toka yule wa kwanza babu yangu alilelewa na marohani majini, alipokuja nalo ile alipewa zawadi, limerithiwa na kizazi chetu mpaka kufikia mimi mjukuu wa 14 nimelirithi tambi hili. Sisi kwetu twarithi tambi hili. Ukimuona mtu alivaa tambi hili, umjue ndiye mwenye Mzimle na ndiye mwenye mfalme wa Mzimle na ndiye mtendakazi wa panga ya Mzimle, rasi yake. Sasa wewe nawe una kwenu, wewe nawe una ufalme wako. Kwa nini wauata ufalme wako hautengezei jambo wala mambo? Tengeza tambi, nunua tambi. Haya matambi mengine ya maajabu, si la kushonwa kwa mashini. Matambi haya mengine ya Kiomani, ya kuchonwa chini ya ardhi, yasukwa chini ya ardhi. Tambi ambalo la kali na umri kushinda umri wako wewe binadamu, na tambi zito, na tambi ambalo lina alama na ishara ya ufalme wenu wa kitwa. Ni zuri na ni vizuri uwe na tambi la rohani wako, usiwe empty. Wazungu wakuambia usiwe tupu. Ni hatari kuwa tupu. Hata chupa pia yatakiwa itiwe kitu ndani, isikae tupu. Asema chupa ikiwa tupu haitokaa tupu. Hakuna chupa inayokaa tupu.
Ikiwa ukuitia kinywaji, juice au chongine chochote ndani ya chupa, chupa haikai tupu, itaingia upepo. Na ikiwa itaingia upepo, basi itakuwa imeingia nini? Imeingia shetani ndani, ambaye aifanya ni ofisi au jumba lake. Hakuna chupa ikayo tupu. Ikiwa ukitia kitu itaingia upepo. Na hakuna rohani akae mtupu. Ikiwa hukumfanyia, basi inshallah wewe washindwa kumtengeza, kumweka sawa kwenye mwili wako yeye, akawa yeye mtawala na kiti anaekelea mwili wako, akakutawala kichwa chako na akili yako na fikira zako, basi shetani atakuwa kiti wako. Atakuja aingie kwenye kichwa chako, apite, atie shonde, akutie fikra mbaya, na vile vile akutie nini? Akutie pagao. Kawa wewe sasa mabaya huyafikirii, wayafanya haswa ndio pagao. Au mabaya wewe huyasikii kwa watu, unayo wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe mabaya unayo. Kila ukikaa wajihisi wewe waingiliwa tu. Sikuingiliwa kwa usingizini. Bibi moja anambia watu wasema kuwa mimi, utasikia mtu asema mimi naota na nastareheshwa na naingiliwa na kiumbe sichokijua, kiumbe kichafu au sura za mtu fulani. Shetani anao uwezo huo. Kiwa wewe ukitaka kumweka rohani kwenye kichwa chako akakuotesha mambo mazuri na ya mitume, basi wewe utampata nani? Maana rohani ana uwezo wa kukuotesha ndoto nzuri ya vitu vizuri, lakini wewe sasa wataka shetani ya kichwani kwako wamtawalisha aguse mwili wako, atakuotesha mabaya. Shetani akuotesha sex, hisia. Leo wafanya tendo la ndoa usingizini. Ajabu kwa walifanya na anayekufanya humuoni. Mwanamume aota mwanamke afanya naye, mwanamke naye aota mwanamume amfanya yeye. Tena afanywa kikweli basi. Kikweli kweli, na uharibifu kwa juu. Uharibifu ni upi? Kuna bibi mmoja alikuwa kuja kwangu akanambia, mimi naota kila siku naingiliwa. Nikamwambia basi tulizana mpaka Ramadhani ishe nje kufanyie dawa, na usiende kwa mganga yoyote, wala usiende kwa mchawi yoyote, wala usiende kuzunguka huku na kule, tulia. Ewe hakunisikiza, akaenda akafanya mashughuli yake huko, na Ramadhani yenyewe akaenda akajitia shughulini. Sasa akaambiwa anunue mjafari, kigongo cha mjafari kinene, kigongo chenyewe saizi ya mkono wangu. Akaambiwa akichonge kule mbele kama nta, alafu akilete kwa ule mtabibu, sijui ni mganga kama ni nani alikwenda kwake, ili akichore maneno ati kisha akikilalia, yule shetani mchafu atatoka kwenye mwili wake. Sasa kwani yeye shetani haoni unachokifanya? Na kuna ambaye aona atadhuriwa na yuaona madhara, akae tu angoje adhurike. Lazima ajitetee na lazima na yeye akufanyie unyama ambao atakamfanyia. Ikiwa wewe atakaniua na kuua wewe kwanza. Basi ule usiku alipolala, ili kesho araukie kule anakokwenda, yule shetani akaja akatukua kile kigongo, kijiti, akawa usingizini wamstarehesha yule mwanamke kwa kile kigongo, kile kijiti, amtia nacho kwenye tupu ya mbele, akikitia akikitoa. Tangu huyo akitia ni kwa raha, mwanamke aona labda raha ni hisia tupu hii niingia, mpaka mwisho akawa sasa yuamtia kwa kishindo na kumdunga nacho, kumsukumiza nacho, akamtoboa toboa, akamvunda vunda, akamharibu haribu, mpaka tupu ikawa mfano wa matumbo ya mbuzi. Ikawa hajui, asikia maumivu makali, akiamka asubuhi akijitizama tini, madamu yamiminika mengi na tupu yake inkuwa imvundwa vundwa, imfanywa fanywa, intoka utumbo. Haipendezi hata ukiangalia wayatisha, anavyonieleza. Andungwa na kile kijiti kisawasawa, yani yule shetani amwambia, wataka kwenda kunifanyia mimi hili, nitakufanyia wewe kwanza, nikufanyie usiwe na uchi ulio mzuri. Hata ukapata mume au mwanamume, ukimfungulia uchi wako akiuona, atakirihika, hatokubali tena kuwa na wewe na hatokuoa, utabakia sasa uwe ni mtu ambaye wafuga nywele. Umeharibiwa na shetani, na shetani kazi yake kuharibu nyuchi hizi tupu za wanadamu, yuwazitezea sana kwa usingizi. Wewe waweza ota wafanya sex, tendo la ndoa na babako aliyekuzaa, au wewe wamwingilia mamako, sura za mamako aliyekuzaa, au dadako uliyezaliwa naye, eh? Au waingilia kama mwanamume waingilia na mwanamume mwenzako, au mwanamke aingiliwa na mwanamke mwenzake, wafanya starehe ya ukaumuluti. Huyu shetani.
Ndio mwenye matendo machafu haya na kulala mtu bila ya idhini yake au bila ya ndoa, ya kuwa pengine mtu ankubaliana, kuna mkataba au makubaliano ya kuwa mimi na wewe ni mke na mume. Hakuna kiapo hicho. Yeye aingia tu asema nitastarehe na nitakuharibia na nitakuvundia hisia zako na nitauharibu uhai wa tupu yako. Utaona shetani ni mbaya sana, lakini rohani hawezi kutumia uchafu huo. Ukitaka haya yote asikupate, tumia wakati wako kumtengeza rohani wako, atawale rasi yako, kichwa chako, mwili wako, awe yeye ndiye mlinzi na yuko karibu mno kwa mawazo mazuri. Usimwate shetani na mawazo yake machafu na njozi zake za kutisha au za kuharibu ndoto zake, akawa sasa wewe si mtu tena, waharibiwa hisia, waharibiwa tupu. Na wangapi leo duniani wao waona jambo la kawaida, au pengine ni usingizi tu au kushiba sana, ndio maana naota ndoto hizi. Hujui kama wewe waelekea mahali penye kufisidika, kuharibiwa hisia, usiwe tena ni mtu wa hisia. Ndoto hizo zinapodumu au zinapoendelea kwa wingi, huja wakati sasa mtu akawa kweli hamtaki mume na mume hamtaki mke, au mke ajistarehesha mwenyewe kwa kidole chake na mume naye atumia mkono wake ajistarehesha chooni kwa mkono wake na sabuni, hataki tena, haisiki chochote, ankufa ganzi kihisia katika tupu yake kwa mkewe. Na kwa kuwa sasa yeye ashamilikiwa na akili chafu, aona lile alifanyalo ndo raha, kile cha halali alichonacho ndani ya kitanda ndani ya nyumba si halali, si kizuri kile cha mwanamke. Hichi cha kujitosheleza yeye kwa mkono wake mwenyewe, akawa yuwajua namna anavyosikia raha, aona hapa ninapata. Akawa tena pale ndoa ndani ya nyumba iko juu tini, wasema wenyewe Waswahili, kitwa chini maguju. Takuwaje tena sasa? Kuna raha gani tena? Shetani anayo nafasi hiyo, lakini rohani hana nafasi chafu. Watu wenye marohani, wale marohani wa kisawasawa, utakuta wao hata kama kuna mahali kwa nia lengo ataka kuzini yule mtu, akuta amfikishwa pale, ambiwa hakuna kuzini hapa. Wewe unkuja wamuita mtoto wetu kichochoroni, watakalala naye, watakamtezea. Sisi hatuna haja hata shilingi yako. Kaa hapa tukupige jamvi la mkeka, ndoa ya mkeka. Wapewa mke bure, waozeshwa hapo ghafla mbele ya wazee. Ili nini? Wazuiliwa zinaa, wapewa nini? Ndoa. Ili sasa mtakapokuwa mko kitandani au mwaitana kihalali na kindia ya kisawa, kitakachozaliwa pia kitakuwa na haki zake, kitakuwa kikubalika katika makubaliano yenu na matakwa yenu. Tena pale inakuwa sasa mumeingia katika jambo zuri. Hii ndio kazi ya rohani. Rohani huvuta ndoa, huvuta ndoa nyingi zikasimama. Shetani yeye azivunda ndoa nyingi, shetani huzivunda. Hata na huyu ibilisi anapokuwa na watoto wake chini ya bahari, wanapomuelezea wale mashetani waliokwenda duniani kuharibu watu kwa siku, kufanya mabaya, hana jambo analolisherekea sana kama mtoto wake anapomwambia kuwa leo duniani mimi ninakwenda vunda ndoa ya mtu, mke na mume, nawatia mambo wewe mpaka wagombana, mpaka wampigana, mpaka wampeana talaka. Hivi sasa kila mmoja anachukua karatasi yake kwa kadhi, arudi nyumbani akiwa si mke na mume. Yule mama ambaye ni ibilisi anayetuma mashetani kwenda kuharibu, kupiga makofi makubwa, akawaambia watoto wake wote, pigeni makofi nyote, huyu ndugu yenu ndiye mshindi wa siku ya leo, amefanya jambo kubwa. Yaani mambo yote yale ya kukatishwa watu swala, mambo mengine, ibada zingine si kubwa hivyo kama la ndoa. Aliyevunja ndoa huwa ampata degree ya uharibifu kwa shetani mamake. Sasa usherekewa ajabu na akaambiwa amfanya jambo. Haona shetani afurahika sana kwa mvundiko wa ndoa na uharibifu wake, lakini rohani haiwezi kubali jambo kama hilo, ndoa zivundike au zinge uharibifu. Hii ndio tofauti ya shetani na rohani. Eleweni enyi msio na vichwa vya kuelewa. Eleweni enyi wapofu wenye macho msioona lakini macho yaangalia. Hii ndio faida ya kuelewa tofauti ya rohani na shetani, kwa wawa hawawi sampuli wakaitwa sampuli moja. Rohani ni mwema, shetani ni muovu. Na kila mwanadamu atakiwa akuze rohani wake na afukuze shetani wake. Mfukuze shetani wako kama alivyosema Mwenyezi Mungu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Najilinda na mweka mbali shetani aliyelaaniwa.
Katika rehma za Mungu ni kumfukuza tu. Na unapoona jambo baya, unapofikiria baya, unaposema audhu billahi minashaitani rajim, au kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwa Qur'an, fasta'idh billahi minashaitani rajim, basi umfanya kazi kubwa ya kumfukuza. Ushamwambia aondoke katika jamvi la mwili wako na akili yako, awe hana nafasi. Lakini hakuna audhu billahi minar ROHANI rajim, hakuna hiyo, hakuna kabisa, hakuna. Na wala hakuna anayeabudu rohani hata mmoja. Shetani hataka aabudiwe kama ilivyosema Qur'an, lakini rohani hataki kuabudiwa. Hakuna mahali atota mwana mtu mwenye rohani afunga swala baada ya kusema Allahu Akbar ati asema rohani akbar. Hakuna hilo neno, hakuna kabisa. Lakini mthibitika kwa wenye kuabudu shetani ambao ni kinyume cha rohani, wasema maneno kama hayo, wamuadhimisha na wampa ukubwa shetani, wasema kabisa. Hata hizi dini zilizoingia sasa za madevil worshippers, hawa si marohani, hawa mashetani. Wana maneno ya kuitakidi kuwa wewe lazima umkubali kama yeye shetani ndiye Mungu na ndiye mwenye uweza. Kuna kabisa. Hata kwa mtabibu aliye na rohani au mganga, ukienda kwake ukitaka kumjua ni mganga kweli ni mtabibu kweli, utamkuta kila asemalo au alifanyalo asema hili kwa uwezo wa Mungu. Wa kuombwa ni Mungu, wa kuabudiwa ni Mungu, afanyie Mungu, uwezo wote ni wa Mungu. Sasa ikiwa mtabibu anasema neno kama hilo, wangojea nini kwa usimjue yeye wa Mungu? Si wa shetani tena, wala huwezi muita mchawi, wala huwezi muita kwa yeye ni yafanya shirki. Hakuna neno kama hilo. Au utaenda kwa mtabibu ambaye ni mganga lakini si mchawi, haamini, ila atakalokuambia kama ni dawa atakupa, atakwambia kuwa si uwezo wa dawa wala si uwezo wangu, uwezo wa Mungu. Wewe wamwambia hii dawa itanifanya nipoe. Mtabibu wa kisasa ambaye ni mganga ambaye afanya tiba na dawa, ambaye si mtu wa shetani, ambaye hana uchawi, si mchawi, hawezi jitanguliza nguvu zake akaamini dawa wala yeye. Atakwambia inshallah uwezo wa Mungu dawa hii itakupooza. Anapotanguliza kwa yeye kila jambo ni uwezo wa Mungu, huyu si ibilisi, si shetani, si mchawi, wala si mtu mwovu. Maanake wanadamu hawana tabia ya kufarikishwa ukamjua mwema na mwovu yupi. Kwani kuna uniform Mungu aliziumba ujue binadamu wazuri na wabaya? Ila katika viumbe kumjua mzuri na mbaya si vitendo, maneno na vitendo. Wewe ukiwa utamwona mtu maneno yake ya Mungu, basi wa Mungu, na ukimuona maneno yake ya shetani, yeye wa shetani. Hakuna asiyejua hili. Kwa wa Mungu wa maneno na vitendo, wa shetani naye wa maneno na vitendo. Vitendo vyako vitajulisha wewe wa Mungu. Kama maskani na wenzako mwazungumza mnayozungumza, lakini mtu azungumza tu yeye kila saa ni kala Allahu kala Rasulu, utajua huyu wa Mungu. Lakini ukana mtu yeye ni upuuzi tu, azungumza ya shetani, ya kusengenya, ya madhambi, huyu ni ibilisi, yeye ni shetani. Na hii ndio tofauti ya kuonyesha mzuri na mbaya, kwa sababu hawana nini? Chapa. Hawana kitu wamewekwa na Mungu kumjua mbaya na mzuri. Hakuna chapa hiyo. Kama ilivyokuwa kwa baadhi ya mitume, kwa mtu alikuwa akijulikana wa mzuri na mbaya, lakini kukaombewa umati Muhammad kusiwe na mambo kama hayo. Nyumati nyingine zilizopita ilikuwa mtu mbaya ajulikana, ukifanya jambo la dhambi fulani kwatoka alama fulani kwenye uso wako, bapa la uso. Kama uzini vile yatoka alama ya zinaa kwenye kibapa chako cha uso moja, ukizini mara pili yatoka ya pili, ya tatu, mpaka watu wajue wewe mzinifu na una alama ngapi za uzinifu kwenye kichwa chako, au uzini mara ngapi na wangapi. Sasa hii ni alama ambayo pengine tungejua huu muovu. Lakini leo utamjuaje mtu mbaya? Hata akiwa mzuri akijifanya mvaa lemba jeupe, ankanzu na kofia, hatoki katika swala tano na mambo mengine, utamjuaje kama huyu ni mbaya? Huwezi mjua. Maanake juzi mimi naona kitendo hapa msikitini kwetu, vijana watoka kuswali, kumbe wabaya, wasimama kando ya msikiti, wamwangalia mwanamke fulani asimama kwenye duka, mwenyewe atoka kutoa pesa benki ili ende akanunulia watoto wake mambo ya sikukuu na furaha ya Idi. Kitambo kidogo wale vijana hata sijui walipita vipi, wakamfikia yule mama, wakamnyang'anya ule upochi aliobeba wa pesa, wakaingia kichochoro. Mama alipiga kelele, hakuwaona tena walipopita. Watu wakwenda mbio kuwafuata, hawakuwaona. Hawa walikuwa wa Mungu. Baada ya swala kisha wewe tena uende ukanyakue cha mtu ukamlize mwanamke wa watu. Tena watoka msikitini. Hata msikitini walikuwa waonekana hawakwenda katika hizo ibada.
Wakwenda katika hiyo mkiwa mrukuu msujudu, wao watoke na viatu. Leo watu wangapi wakimaliza swala misikitini, mashetani watu washatoka na viatu vyao. Wasikia mtu yualia. Nilimwona bwana mmoja hapa juzi msikitini yualia vibaya sana baada ya swala, na hasira yake ilimpelekea alikaa msikitini hapo nje ya dhuhuri, angoja alasiri kama kutakuja viatu vyake vitaletwa, mpaka magharibi, mpaka ishai. Ishai macho anamgeuka rangi mekundu, alia mpaka maskini asikitisha. Aliona vitarudi viatu, lakini viatu vya Ulaya virudi. Kuna mtu amotea, amwangalia yeye aswali, yeye amtoka na viatu amembebea. Sasa viatu vyenyewe vya ghali. Alafu sasa akaona kwa hivi viatu vinatoka navyo Ulaya, siwezi kuvipata tena mpaka rudi Ulaya. Sasa hiki ndio kilichomfanya kikamuuma. Mambo kama haya humfanya mtu saa nyingine akaogopa hata kwenda msikitini. Kuna misikiti haiswaliwi siku hizi, watu waikimbia. Akwambia pale kuna wizi wa viatu, ukienda na viatu vyako watukuliwa. Sasa mimi siendi msikitini, hata swali nyumbani au hata nende msikiti ule kule mbali. Hawa maimamu na wasimamizi wa misikiti waliangalie hili jambo la punguza idadi ya maamuma wa msikiti. Waibiwa kweli msikitini viatu. Watu wajifanya waswali, kumbe si wenye kuswali, wajifananisha na wenye kuswali kwa sababu wafanye uchafu wao wa kishetani. Huyu ni shetani. Shetani haja msikitini si kwa kuabudu Mungu, haja na mtu wake kuja kuudhi watu wa Mungu na kumharibia Mungu, ili watu waone uzito kuingia msikitini. Kuna bwana mmoja tulikaa naye kafika time ya swala, tukamwambia twende tukaswali, tukainuka sote kwenye kibao cha mahali tunkaa twazungumza na wenzetu. Akasema nendeni nyinyi bwana, mimi siwezi kwenda msikitini kuibiwa viatu vyangu bwana. Nishaibiwa mara tatu, mnataka kunipeleka nikaibiwe mara nne. Pale tena tukaruka wengine ukasema shetani huyo. Shetani yupi? Yeye alikataa kwenda kuswali. Shetani ni yule anayekwenda msikitini kuchukulia viatu vya wenye kuswali, akawanyang'anya na imani za kuswali wasije tena msikitini. Hii ni kazi ya shetani, na yafaa isaidiwe na utukufu wa wale ambao wasimamia misikiti au wako katika dhima ya kusimamia nyumba za Mungu. Na siku moja niliona mtu mwenye rohani akimfumania mwizi aiba msikitini viatu. Bwana mmoja alikuja msikitini kuswali, lakini akawa na rohani full kitwani. Sasa yeye kichwa chake kikawa kizito kuingia kwenye swala. Akaingia kwenye swala. Katikati ya swala twaswali, amvunda swala, antoka. Mara twamsikia apiga mtu makonde nyuma msikiti. Fujo. Asi tukaswali, swala isibabaike. Tulipomaliza tukatoka msikitini tukataka kujua hii fujo ilikuwa ya nini. Yule bwana asema, mimi ninampata huyu, anamfunga kamba bwana, mweka chini. Aiba msikitini viatu huyu siku nyingi. Leo ninakuja kichwa changu kiko full na kichwa changu chataka kujua nani atakayeniibia viatu vyangu msikitini. Nafsi yangu ikanambia kwaibwa, katoka. Kifika viatu vyangu na vya wengine mvitia kwenye nini? Kwenye gunia huyu yuenda navyo. Nilimnyaka, nikamtandika, nikamtwanga na watu maswali nyinyi. Haya viatu vyenu hivi kwenye gunia, kila mwenye vyake aangalie. Na kwetu tulipojiangalia baadhi yetu tulitoka msikitini, hatuna viatu. Hatuna viatu, vimbebwa mimi mmoja. Nilikuwa narudi nyumbani mguu chuma, mguu mweupe. Nikabeba viatu vangu, jamaa tena pale mangumi makondo akamtandika wakampeleka na mapolisi. Hii kazi ya shetani, lakini si kazi ya rohani. Rohani ana kazi nzuri aifanyayo. Tengeza rohani wako. Kuwa na tambi la kumvisha rohani wako ni moja katika kumpa nguvu na kufanya nini? Kumtengezea mambo ili yeye awe ni mtu atakayekuwa na nguvu za kukuwazisha, kukufikirisha na vile vile kukutawalisha katika mawazo mazuri na mambo mazuri. Nalilia ulimwengu leo na utahadharisha ulimwengu kama kauli yangu ninayosema. Mimi nina neno nalisema world warning. World warning. Natahadharisha ulimwengu kuwa kila ambaye hatengezi rohani wake atatawaliwa na shetani, awe wake awe si wake. Hizi shughuli hata hizi za kiganga na za kitabibu, tahadharini sana kusema au watu kusema ambao wasiojua. Utasikia mtu asema lile neno nililosema, oh, ampandisha shetani. Hakuna shetani apandaye, shetani apagaza. Ukiona mtu ampandisha kitwani, rohani, na kama si rohani ni kingi mtu.
Mjini anajitia, ni binadamu ajitia jini, ataka kufanya ulaghai. Lakini huyu rohani kweli akipanda kitwani, akiwa ni yeye sasa rasi yako, ni mfalme anayetawala kitwa chako, huwa kuna mafanikio makubwa sana kwenye mambo yako, na huwa haya mabaya mengi una njia ya kuyafikia na kuyazuia. Basi nakwambia, natahadharisha ulimwengu ujue kuna tofauti ya ushetani na urohani. Ushetani ni mbovu na ni mbaya, urohani ni uzuri na ni wema. Kwa hivyo shetani ana kazi ya kuharibu, rohani ana kazi ya kutengeza. Hili ni jambo muhimu sana ya kujua, lalatokana na kuwa wewe watengenezea rohani wako. Jambo jingine ambalo rohani wako atakiwa awe nalo ni taji, taji lake la kifalme au taji la rohani wako ambalo akilivaa kitwani au akilivaa kwenye shingo yake kuja kwenye kifua chake, wapendeza. Kila mwenye rohani atengeze taji la rohani wake. Kuwa na taji la rohani wako ambalo lavaliwa kwenye lina mkufu wa shingo ambalo linashuka kwenye kifua kama vile ufalme au kama utawala. Si kwa wewe wavaa kwa niaba ya uchafu. Na liwe taji la mwanamume ni la fedha. Vyombo vyovyote vya rohani vye vya kiume kwa vya mwanamume vya fedha, na vya kike vye vya dhahabu, kwa sababu mwanamke yuwavaa dhahabu, mwanamume yuwavaa fedha. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Vile vile mtengezee rohani wako shangwe, aina ya alama yenye uhusiano au wenye jambo la kubakia katika mchoro ule ambao uona kwenye roho yako waupenda. Na pia lina uvaliwa kwa nusu bega, latoka shingoni likaja mpaka kwenye nini, kwenye ubavu wako wa kulia, likakaa chini ya bega lako au chini ya mkono wako wa kulia, ikawa livaa wasikia raha, lina mapambo. Shangwe lina mapambo. Ulizeni wenye kujua shangwe, au tafuteni nyinyi msiokuwa na mashangwe, ndiye ya kutafuta kwa wajuzi, ukawa na shangwe la rohani wako. Mtengezee rohani wako shangwe lake. Vile vile rohani wako atakiwa awe na hirizi ya fedha, isiwe duni, hirizi kubwa ya fedha ambayo ndani utaiwekea maneno ya talasimu na maneno ya maelezo fulani ya kujitakia mambo mazuri au kujitibia, ziwe zile karatasi za ilmu ya tiba na dawa au ya mafungukio kuomba Mungu, ziko ndani ya hirizi yako ya fedha, iwe kubwa kama vile mnavyoniona mimi saa nyingine katika shughuli zangu nimevaa. Rohani wako mtengezee ala au upanga wake wa kishujaa. Hizi panga hazijaanza kutumika tu kwetu kwa sisi watu wa sasa, zilitumika mpaka katika vita vya mitume. Hizo zama ilikuwa bunduki hakuna, panga hizi, upanga ulikuwa ukifanya kazi. Sasa rohani wako atakiwa na upanga wake wa kitawala, wa kifalme na wa kimilki. Upanga ule una siri katika mambo yake ambayo ukiwa ushautengeza au atakutengeza, nitafute nikufundishe mimi Mzimle. Nitafute mimi Mzimle au Mfalme Kaimu nikufundishe, si upanga tu wa hivi hivi. Ule upanga baada ya kuwa ni upanga una mambo ambayo ndani waekwa au watengezwa au andikwa maneno fulani, yanakuwa na faida kubwa kwako, yanakuwa na faida kubwa kwa rasi yako, rohani wako, na yanakuwa na kinga kwa nyumba yako na watu wako na kizazi chako. Na vile vile ni siri ya utabibu au uganga wako unaofanya. Kuna mambo mengine si lazima wewe uwe wakaa kila saa ukiandika, waweza yafanya kupitia nini? Kubukhurisha juu au chini ya ule upanga wako, na ikawa tena mtu apata kabuli, amwambia bwana wewe ulivyoniambia nitie ubani pale mahali kwenye ile upanga wako, nilipokwenda kutafuta lile jambo langu bwana, nalipata, nilifanikiwa, lilikuwa hivi, pesa nishapewa mimi milioni 6. Sasa bwana nitanunua gari na wewe nakununulia lako. Mtabibu anunuliwa gari kwa sababu amemfanya mtu ameweza kupata nini? Pesa za kununua gari. Sasa yule bwana aona yule mtu kwa sitopanda gari peke yangu, nitampandisha na yeye pia na gari. Tunaona baadhi ya matabibu leo matajiri au wampewa na watu waliowatengezea majambo yao. Wana vitu, mtu ana nyumba, ana viwanda, ana pesa, ana mataitoli, ana magari, vitu na vitu vya thamani thamani, vingine havitokani na yeye kwa vyake wala anrithi kwa mzee wake. Ampewa na wateja, ampewa na watu waliowatengezea mambo yao.
Kwa sababu gani? Watu wamfanikiwa na watu wengine waungwana wakifanikiwa hawajifanikishi, wafanikisha mpaka mwingine. Wewe mtabibu pia leo utafanikiwa, yeye akifanikiwa, na itakuwa furaha imeingia pande zote mbili, kote kote kumfurahika. Mfanyaji amfurahika, mfanyiwa pia amfurahika. Ya hivi hiyo ni neema, haili ile jambo zuri la rohani. Saa nyingine waweza ukaingia katika kismat, bahati kama hizo. Wewe mtabibu kwa kutengeza mambo ya rohani wako, na wewe ukaja ukatengezewa mambo kupitia kazi zako. Kazi zatengeza. Ikiwa mteja unamfanyia zuri, akwambia mimi na mahali ninafanya mpango wa halali nipate kijimilioni kimoja, amfanikiwa, ankwambia tano zangu tano zako. Kuna kulala ndaa hapo? Si rohani ankuletea riski huyo? Huyo unamfanyia kazi, unaitumika naye. Hiyo riski nsimama kwa ajili ya rohani wako. Wewe sasa uko naye siku hiyo wavaa vizuri na wala kizuri, watu wajua haswa kama una furaha. Hukutoa jasho lako, hukwenda kulima wala hukwenda kufagia ofisi ya mtu. Linkuja tu neema mpaka kwenye nini? Nyumba yako, kwa kazi yako, kwa rohani wako, sababu wewe wamtengezea. Tengeneza, hata ukiwa mtabibu, tengeneza mambo ya rohani wako. Kuna watabibu wengi, waganga wengi hawana mambo ya kuwatengezea marohani wao. Wao wataka watengezee wao tu. Kisha alafu akiwa hayawi au waona kwake hakuna mtu yuatibu, upepo tu. Kuna matabibu sasa hivi wankufa, kazi zinkufa. Hakuingii mtu kwake, upepo tu. Mpaka mwisho kwa atafuta kibarua county government ya Mombasa, yeye pia andikwe kazi. Afanye nini? Azoe taka, afanye barabara. Wewe mtabibu mzima waweza okoa jamii ya watu, wewe ndio okoa maskini county government ya Mombasa kuizolea taka. Hawa wagonjwa na hawa wenye matatizo watatatuliwa na nani? Hivi hawa wakulima wote wasipoingia mashambani kutulimia na wakatuvunia kisha wakatuletea masokoni tukabeba tukaenda majumbani tukapika tukala, tungekula nini? Tungekula upepo? Tungefungua midomo tukitafuna upepo? Kazi mfanywa. Msikimbie kazi zenu watabibu, waganga na walimu wenye tiba na dawa. Sizungumzii mimi watu wabaya wachawi. Nyinyi matabibu, rudini kwenye kazi zenu. Kuna wengi matabibu wameata kazi za utabibu, wanatafuta kuvaa suti, wakwenda Maarabuni na Maulaya, alafu baadaye utu uzimani hati asharitaa au ashatoka huko, hana mbele hana nyuma, arudi tena hati kwenye kichetezo, kwenye kiti, hata atakafanya uganga sasa, afanye utabibu, atakasaidia watu. Umsaidie nani? Ending time tena. Ending time wazungu wasema, utamsaidia nani? Ukianza wa kwanza wa pili, umri hauna nafasi, pengine nawe tena wa kuanguka kaburini. Haya, unamfaa nani? Ishike vizuri jadi yako, kazi yako, na fanya kazi, Mungu atakuona. Madamu hufanyi mabaya, hufanyi mtu mabaya na ushiriki wabaya, wewe fanya mazuri ya rohani wako, usifanye ya shetani ambayo shetani ahuri watu kuharibu hii kazi ya utabibu. Ndio maana watu wengi hawaelewi, waufananisha huu utabibu pamoja na uchawi au shetani. Hakuna katika utabibu uchawi wala ushetani, hakuna. Leo watu wahofishwa, ukifanya kazi ya uganga, ya ualimu, ya utabibu, yule jamaa muogopeni bwana, achaneni naye. Watu wakuepuke, watu wakae mbali na wewe, wakupige vita. Hii ni kazi ya shetani. Hawa wanaopiga vita mashetani. Hakuna mtu atakayekutukia wewe kupiga vita katika utabibu ila atakupenda. Kwa sababu gani? Leo mimi napendwa na wangapi? Nimuuliza mtu, wewe wanipenda kwa sababu gani? Kuna bwana mmoja kwenye simu yake, katika huu upande wa kwanza ukifungua simu yake, kioo chake anaweka picha yangu. Sasa simu yake ikiwaka tu, kwanza picha yangu yaonekana kwenye uso wake wa simu. Sasa tu namuuliza, mbona wewe unatupa picha yangu umeweka kwenye simu yako mbele ya uso wako? Simu yako ikiwaka tu yawaka na picha yangu kwanza, hata watu wengine washangaa. Ananiambia, bwana Mfalme Kaimu, nakupenda sana. Mzimle, Mzimle nakupenda sana. Wewe uliniokolea mtoto wa dadangu. Mtoto wa dadangu alikuwa yuugua vibaya sana, mpaka tukamkatia tamaa, ikawa ashaekewa sanda ndani ya nyumba, angojewa tu ikiwa atakufa basi akazikwe. Alhamdulillah, kwa uwezo wa Mungu watu walipokufuata wewe, ukenda ukamtibu mtoto wa dadangu akapoa baada ya muda fulani. Kamuuliza, mtoto wa dadako yupi? Hebu nieleze. Akanipa jina na mahali, nikakumbuka kweli nilikuwa nakatibu mtoto wa miaka 6, alikuwa hali mbaya sana. Yule mtoto hata mbavu ilikuwa zintoka nde zinkuja juu ya mwili, nyama ipotea mwilini. Kamwambia vile mtoto wa dadako, akaniambia eh.
Mimi nilikuwa safari, lakini niliyasikia maneno yote, na nilivyorudi nikamwona mtoto sivyo tulivyomwata, nilifurahi. Basi mimi nakuweka kipenzi changu katika hii dunia, nakupenda Mfalme Kaimu, nakupenda wewe Mzimle. Sasa wewe waona watu wanavyopenda watabibu na waganga, mbona mchawi hapendwi? Na akutukia wewe mtabibu na mganga ni mchawi. Na hata kama yeye mtu hajui uchawi, madamu ana nafsi ya kukuchukia tu na roho, huyo pia ni mchawi mwenzio. Hawa wachawi wanjaa bwana. Waketi wakitukia waganga na watabibu tu akiwatia ila. Wewe ulimwona nini mtabibu au mganga akifanya mambo machafu? Leo sheria ya Kenya imempa uwezo mganga awe mtabibu na awe daktari. Hata haya mahospitali tunayo ya mambo leo ya kisasa, tumepewa uwezo sasa wa kuingia kuweza kusaidia ndani. Hivi karibuni shirika letu la madaktari wa tiba za kiasili litafungua mahospitali makubwa kila kaunti yetu. Mtu akiwa mgonjwa ataulizwa ataka kwenda Coast General au ataka kwenda hospitali ya mtabibu, ya kitwabibu, kama vile Tanzania. Leo Tanzania alhamdulillah, mgonjwa aulizwa ataka matibabu ya hospitali ya kisasa au ya kienyeji, kwa sababu wako madaktari wa kienyeji wenye ujuzi sawa na wale wa hospitali ambao waweza kabiliana na ile gonjwa lako au vile vituko vyako. Tutakuwa na maambulensi yetu ya kubeba wagonjwa, tutakuwa na maofisi yetu, tutakuwa na vifaa vyetu vya kazi serikali itatupa. Hii ndio faida ya kuwa mtabibu, kuwa mganga na kwa mtu ambaye mwalimu wa tiba na dawa. Hakuna ushetani hapa, ni udaktari tu. Ila mtu wa neno kienyeji lisikuogopeshe kienyeji. Daktari yule yule daktari, akiitwa daktari wa kienyeji, akiitwa daktari wa kimambo leo, ni daktari tu. Madamu asaidia mwili wa mtu na roho yake, huyu ni daktari. Na daktari mkubwa aliyeweka huyu daktari ni Mungu. Ni Mungu. Mungu ndio mkubwa wa madaktari na ni daktari anayepaswa. Alipoulizwa Mtume sala salam, tukuletee mtabibu kwa hali mbaya katika mwisho wa umri wake, tukuletee mtabibu aje akushughulikie? Mtume alisema ni mtabibu ndo alinipa haya. Yaani huyo amsisumbue kutafuta nini? Kutafuta wa kunitibu mimi. Yeye mwenye kunitibu ndo ashanipa mauti. Hakuna dawa itakayonipoza mimi, wala hakuna mtabibu hodari atakayenipoza, wala hospitali kubwa. Ni ate niende kwa Mola wangu, mimi nishalitagua ile maana natagulishwa, natathirishwa, natagulishwa kalitagua. Sasa ikiwa ushajua halina dawa, walitafutiani tena kuliganga au kulishakili shakili, hati kulisaidia zaidi, lishakuwa. Lakini utabibu una maana kwa yule ambaye hajaandikiwa kitabu cha mauti, hajaandikiwa na Mungu kufa. Asidhalilike, ajitafutie tiba kwa matabibu, kwa waganga wale ambao si wachawi. Ziko dawa za Mungu, za mitishamba na dawa za unga na dawa zenye tahara zisizo haramu. Mimi bwana mmoja siku moja ananiambia mimi, oh, mimi nina mshipa hauniondoki tumboni. Una dawa wewe? Nikamwambia ninayo. Dawa yenyewe ya maajabu, yeye kila siku apikwa kwenye mchuzi na hajui kama ni dawa, hiyo ila kimtuzi. Haitakuwa akiharibu tu, akichoma moto. Mimi nikamwambia haya, nunua bizari nyembamba, tafuna, miza mate kwa dakika 5, tema ile magamba yake. Nikamuuliza haya, wausikia tena mshipa wa tumbo? Anaambia siusikii, hakuna tena. Napoa bwana, napoa bwana. Aketi azunguka akirukaruka, napoa bwana. Sina, unjuaje Kaimu? Unjuaje Mzimle kama hii bizari nyembamba ni dawa? Nikamwambia usiojua wewe na wenzio msiojua. Kwa sima tabibu sisi waganga tuna dawa za miili yenu zinazokuwa halali kimungu, si za kishetani wala si njia za kichawi. Tiba ziko bwana, tukuzeni tiba. Ni dawa kipekee ya kusalimu mwili na dhiki zake. Leo ukaa na dhiki tu mwilini, wafuga dhiki tu na kuna jambo dogo. Jamani, hizi bizari nyembamba zatolewa, hazipatikani mpaka mtu asafiri India akaitwaye au ende Uarabuni. Si yapatikana kila duka, hata zatiwa kwenye mapilau na mabiriani. Ni kwenda tu popote penye duka au penye duka la kidawa ukaagiza tu ukatafuna. Leo tuntupa mambo yetu ya kidawa, tunshiriki mambo mengine ya kikemikali. Sasa mimi tumbo langu lina kemikali, tumbo langu lijaa kemikali. Uliambiwa na nani wewe utumie makemikali kwa wingi? Ungetumia miti, tiba, dawa. Ungetumia Angalia bizari nyembamba inavyomuondolea mtu mchafuko wa tumbo, inavyomfunga mtu muharo ikiwa wahara, inavyomuondolea mshipa wa tumbo ikiwa tumbo la kata au la uma. Angalia maneno haya.
Wewe waidharau wala waipita na huijui maana yake. Iko kwetu sisi watabibu waganga tunaofanya kazi za tiba na dawa, si ibilisi wala si shetani wala si mchawi wala si uchawi. Jielewe wewe mwanadamu, elewa kwa sisi tuna kazi kubwa twaifanya katika uokozi wa kuokoa mwili na roho ya mtu katika mambo haya, kimwili, kidawa, kiroho, kiilmu. Ikiwa roho yako, nafsi yako ina dhiki, twaweza kuituliza dhiki zake. Tuna maneno ya Mungu na mtume wake, twaweza kuyaandika kwenye kombe tukakupa ukanywa na ukakuta kweli untulia dhiki za roho na wasiwasi. Sisi ndio wenye kufanya dawa. Mtengezee rohani wako. Rohani wako pia ana uwezo wa kukupa dawa. Kuna bibi mmoja nilimwambia, aliniambia mimi kila ikifika siku ya Ijumaa natoa matongo tena mengi machoni. Nikamwambia wewe mtengeze rohani wako atakotesha dawa. Alipomfanya akanisikiza, akaja kwangu akatoa pesa nikamfanyizia rohani wake akawa sawa. Alikuja akalala akaota kwa anauota mti fulani, akiupata akiutia kwenye maji akiupekenya pekenya, ukitanganyana na maji, ukiingia kwenye yale maji akioshea uso, itakuwa dawa ya yeye kupoa yale matongo ya mato kutoka usubuhi na jioni. Alipokwenda kuutafuta akauchukua mwituni, mwenyewe akafanya alilofanya, akauoshea mato. Wallahi siku mbili tatu hana tena matongo mpaka leo. Rohani wake amempa dawa, hana matongo mpaka leo. Na alikuwa huwezi kumwangalia wala kukaa karibu naye, maana atakupakiza matongo. Afuta kwa vidole kila saa, yani afuta akikupakia wewe ulikaa karibu na yeye, watu akimkimbia huyu. Lakini angalia rohani amempa dawa usingizini, amemwonyesha mti dawa, akamwambia jitibu, na anjitibu leo, naye ni mtu kama watu, aweza kaa na watu, maana alikuwa akikimbiwa na watu. Sasa yuwakaa na watu na yeye kwa mtu. Tengeza rohani wako. Vile vile rohani wako atakiwa atengezewe sehemu ya kuwekewa riali zake, pesa zake za mashilingi za kigeni na za kitaifa, za kinchi. Wewe una mahali kama una kikasha watia mashilingi haya na yale mashilingi ya tundu ya kigeni na yale mashilingi mengine ya nchi zingine, tanganya wewe riali zote za kila nchi ziweke mahali pamoja kwenye kasha. Kuna maana yake na kuna ujuzi wa kuwa, kuna umuhimu wa kufanya juu ya rohani hivi. Kuna jambo ambalo sisi wajuzi tunaweza kufundisha ukajua maana yake na faida yake. Kwa sasa si wakati wake. Vile vile mtengezee rohani wako mitawanda, viatu anavyovaa akiwa kitwani kwako, vyenye mbao na shaba, mapambo ya shaba. Rohani wako akipanda kitwani awe hatakuwa ni mwenye kukanyaga ardhi, kukanyaga chini, kukanyaga tope, kukanyaga mkojo, atakuwa yavaa mitawanda ile, kwa sababu marohani hawavai machampali wala mabuti. Wavaa viatu ambavyo vina heshima fulani ya kimwelezo au maelekezo fulani, na ile mitawanda ina siri yake, nitakuja wafundisha katika darasa zijazo. Usione kwa nini rohani avaa mtawanda, kuna maana yake. Vile vile mtengezee rohani wako kidani. Kidani ni kama kile ninachovaa mimi hapa kwenye mkono wangu, kizito, mfano wa bangili kubwa nzito ambayo naivaa, ina mapambo, ina yapendeza na ina dawa ndani. Utaona hichi kidani kina dawa nyingi ambacho chatiwa ili kwa wewe mtabibu, usije kwa wewe atibu watu mabaridi, kesho hujasikia wewe pia una baridi. Mtabibu fulani, yule bwana hawezi fanya, hafanyi tena dawa, yeye mwenyewe mgonjwa kitandani, stroke, baridi. Watabibu wengi wamesikia hivyo, yeye atibu watu lakini yeye hajitibu, hakujizuia na maradhi. Kile kidani kina mapambo, kina dawa na vile vile kina nini? Kina nguvu ya kumweka rohani wako awe na uwezo wa kuweza kukupa uwezo wa kujua mambo fulani. Sasa wewe mtabibu, vaa dawa kwenye mwili wako. Hey, wewe watezea miili ya watu na magonjwa ya watu, mara ni kuambukia wewe, unaambukizwa. Sasa wewe ndio waugua sasa, huna tena nini? Huna nafasi ya kusimama au kukaa ukatibu watu. Wewe mwenyewe viungo vikwenda upande, una uko kitandani, choni hapo, mkojoni hapo, mdomo pia hauzungumzi. Ushapigwa stroke, pigwa baridi. Vitu ambavyo vasaidia kama hivi vidani vina dawa, wewe usipigwe na maradhi ya baridi au unapotezea magonjwa ya watu, yale magonjwa yasikuambukie wewe yakakuingia wewe. Chunga kwa hilo. Mimi nasema hii ni faida na ilmu kwako wewe mtabibu, wewe mganga na wewe mwenye kusaidia watu, daktari wa kienyeji. Jiangalie wewe kabla hujaangalia mwingine.
Au ukiangalia mwingine jihakikishe nayo ushajiangalia. Hii faida kwako. Rohani wako ni lazima umtengezee mambo yake, awe na vifaa vyake, awe na mapambo yake. Na haya ni miongoni mwa mambo ambayo yafaa kwa kila mtu mwenye rohani kuyafanya. Kila mwenye pesa zake, mwenye kuweza kumfanyia rohani wake amfanyie, si hasara, mfaida. Nitakwambia kwa nini mfaida katika darasa zijazo, si hasara. Usije ukasema mimi nafanya tu, mbona mimi sifanyiwi? Ni kwa wewe zile njia za kufanya hujui zafanywa vipi. Wewe wapita kwenye makoni walaghai wanaojiita waganga, wanaojiita matabibu, wala si kazi zao, hakuzaliwa nazo. Hakuzaliwa nazo. Mimi wanashangaa saa nyingine mtu akwambia mimi mganga au mimi bana mfalme. Wewe mfalme, mganga mfalme ni yule ambaye nasaba yake kutokana na jini, kwao kizazi chao kinzaliwa na jini. Wewe una jini, unzaliwa na jini, una damu ya kijini, hata uwe mfalme wa majini. Wewe uko mbali sana na damu ya kijini, kisha wadanganya watu. Hawa marohani ambao ni majini wema wana vizazi vyao bana. Usisikize wajinga wasiojua bana. Wana vizazi vyao walea bana. Hawa huja wakatengeza wakakiweka sawa kizazi. Mpaka hapo ndugu zangu, vipenzi vyangu wa Sauti ya Mzimle, naona nimesema ya kutosha na sauti mumeisikia. Tuombe Mungu tena majaliwa yake wakati na saa na uhai na uzima, tukutane tena katika elimu na faida yenye Sauti ya Mzimle. Mpaka hapa, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, thumma amin ya rabbal alamin. Karibuni sana vipenzi vyangu. Namba yangu ya simu ni 0725 920 186, 0725 920 186 kwa mawasiliano yote. Asanteni.